Sijui kama Rashidi ataweza kumconvince kakake warudi hapa nyumbani, na yule mwanamke amemshikia akili sana, sijui kama atamkubalia. Yaani safari hiyo akikataa kurudi nyumbani itabidi mimi niwafate huko huko. Siwezi kukaa mwenyewe hapa, nitakaa mwenyewe hapa mpaka lini? Nakuja eh? Rashidi shemeji yangu, habari za huko? Kakako mzima? Kakaangu ni mzima wa afya, tuingie ndani nikakusimulie. Sawa shemeji, najua hakuna habari mbaya. Hakuna habari mbaya, usijali shemeji. Haya, nipe habari shemeji yangu. Shemeji bwana, mambo ni mazuri. Nimeongea na kakaangu, nimemwelekeza yote yale ulionambia na akanielewa na amekubali kurudi hapa nyumbani na mke wake. Kwa hivyo sasa hivi hapa nimewaacha hapo, wanajiandaa, wanakusanya vyombo vyao, watarudi hapa nyumbani. Kweli shemeji yangu jamani, yani nakushukuru we shemeji, sijui nikupe nini tu jamani. Yani mimi nilikuwa nashindwa kabisa jinsi ya kuendea kumrudisha hapa mume wangu, maana alishachachamaa, hataki hata kurudi hapa nyumbani. Usijali shemeji, mie nishakuahidi kwamba kwa sababu nimekuja mie, kila kitu kitakuwa sawa hapa. Haya, mume wako anarudi sasa, na wewe upunguze michepuko, upunguze micharuko. Yaani shemeji, hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakipigania kwenye haya maisha yangu ya sasa hivi. Mimi nilikuwa nataka tu mume wangu arudi hapa nyumbani. Unajua mimi nishawahi kwenda hadi kwa mganga, niende nikamroge yule mwanamke ili mume wangu arudi hapa nyumbani. Kwa hiyo unajua ni jinsi gani ambako nina hamu ya kuishi hapa na mume wangu. Yaani nakushukuru wewe shemeji yangu, wewe ni zaidi ya mganga, maana umeweza kumleta mume wangu hapa nyumbani. Nikushukuru sana na nikuahidi tu kwamba mimi micharuko na michepuko nimeacha. Kama ni hivyo shemeji, basi mimi nikuahidi kwamba hii familia itakuwa imara sana, kwa sababu hata wale wenyewe kule wamenambia hatumwamini Mwahija yule, kweli ameacha mcharuko, sie turudi nyumbani. Ila mimi nikawaaminisha kwamba Mwahija wa sasa si kama yule wa zamani. Asante sana shemeji. Sasa wanakuja saa ngapi? Mie niliwaacha wanajiandaa, wanakuja. Nahisi washafika, ngoja nikawafungulie. Jamani, mume wangu nilikumisi we baba, ni hagi basi. Huyu atakuwa amebadilika kweli mcharuko huyu.
Haujambo? Si jambo mume wangu.
Ila potelea mbali, akileta mcharuko tena mi naondoka hapa. Jamani, kumbe wana lijumba lizuri. Mwantumu, mbona mmesimama mbali? Karibuni ndani. Asante dada, tumekaribia. Mke wangu, mjisikie kama mpo nyumbani. Mwahija amebadilika sana, wala msiwe na shaka. Sawa mume wangu. Haya, karibuni ndani. Shemeji, haya tuingie ndani, hapa ndo nyumbani kwangu. Karibuni jamani. Asante Jafari, sisi tumekaribia. Mke wangu, nenda kakae pale na mwenzako, wala usiwe na shaka, maana nakuona bado nafsi yako ina wasiwasi. Jamani, hapana mume wangu, mi nipo sawa tu. Mwantumu, njoo kae hapa. Mwantumu ambaye ni shoga yangu alafu pia mke mwenza, naomba kwanza samahani kwa yale yote ambayo yalitokea, unisamehe sana. Mwahija wa sasa hivi sio kama yule wa zamani, nimebadilika. Naomba unisamehe sana. Najua toka siku ya kwanza unaingia hapa ulianza kunichukia kwa maneno yangu mabaya na matusi ambayo nilikutolea. Kwa hiyo nikuombe tu kwamba sasa hivi tunajenga familia mpya, naomba unisamehe. Dada yangu Mwahija, mke mwenza, yani tu kwanza mi nashangaa hapa, yani hata siamini kama ndio wewe, ila yote na yote mimi nimekusamehe na hutaona mimi naingia katika vurugu tena na wewe. Mimi ni mtulivu sana, na toka siku ya kwanza mimi nilikuwa nakupenda tu, kwa sababu hata huyu Mpemba alivyokuja nyumbani alisema huko nyumbani yupo mwenzako, lakini sio mcharuko, ni mpole tu. Ndio maana hata na mimi nikamwamini, nikasema sawa, ngoja tuende wote. Shoga yangu nisamehe jamani, yaani kipindi kile najiona mwenyewe nilicharuka, nilikuwa kama Aisha Kiuno wa Mbagala rangi tatu. Nimekusamehe dadangu. Shemeji, jisikie upo nyumbani. Yule dada pale ndo mke wangu mkubwa, na huyo kaka hapo yule ndo mdogo wangu ambaye alikuja jana pale nyumbani. Jisikie upo nyumbani, wala usiwe na wasiwasi. Sawa shemeji. Jamani, mimi nina furaha sana kuona wanafamilia wote tupo pamoja na wote tuna nyuso za furaha. Pia nimshukuru sana mdogo wangu Rashidi. Mungu akubariki.
Kwa hiyo mi nawaomba tuishi kwa furaha na upendo. Ngoja niende nikawaandalie chakula. Twende wote tu. Acha tu nikaandae, nyie mtakuwa mmechoka na safari. Aise, Mpemba siku hizi haonekani. Yaani yule jamaa mimi ninavyomfahamu atakuwa amewatia rock up wake zake, hataki watoke nje. Kwa sababu Mwantumu toka siku ile tulivyoagana hapa sijamuona tena. Yaani atakuwa tu amewatia rock up yule. Jana nilipita mazingira pale kwao, nilikuwa namvizia yule mtoto aliyokuja juzi pale. Nikaona kuna mazingira zingira ya watu kuhama, sijaelewa pale, sijui wanahama, sijui ndo nini. Ah, wapi Mpemba hawezi kuhama pale. Nahisi kutakuwa na sehemu tu ameenda. Si unajua yule mtu wa bata atakuwa ameenda bichi au ameenda sehemu fulani kuenjoy. Vipi, ulichukua namba za simu za yule mtoto? Ah, yani nilijua tu stori zote hizo, kumbe ulikuwa unataka unanizunguka, tunataka namba yule mtoto. Yule mtoto mi namba zake sijachukua siku ile. Ila nilimwambia akija hapa sokoni aulize tu Jafari. Kwa hiyo akifika hapa mi nitakustua, wala usiwe na shaka. Oya, usinizuilie riziki hiyo. Bana, yule mtoto akija wewe nisitue kweli. Mi nataka nitoke naye yule. Mi nitakuzuiaje bro? Mimi yule siwezi kutoka naye kwa sababu tayari nishatoka na dada yake. Ah, wapi nyinyi ndio mnasemaga inaga ushemeji. Rashidi, mi natoka kidogo naenda mjini hapo mara moja. Sawa kaka, kuwa makini barabarani eh. Usijali mdogo wangu, si unajua mimi nipo makini kwenye driving. Sawa kaka, mi nakuamini. He, yule demu bado yupo tu. Ngoja niende nikamsalimie pale. Mambo Magi za kupotea, yani umenenepa wewe. Wewe ndo umepotea, yani toka siku ile nilivyokuona bichi na yule sijui mke wako sijui mchepuko, hadi leo ndo nakuona tena. Hapana, ni mizunguko tu ya biashara, maisha, ndio maana unakuta hatuonani, ila si wanawake. Ah, wapi? Mwanzoni kwani ulikuwa ufanyi biashara wewe? Mbona tulikuwa tunaonana? Tulikuwa tunaenda hadi bichi. Wapi? Tunaenda wote kwa pamoja. Saizi tu umenikataa, unitaki, ushapata wanawake wengine. Kwa hiyo huniamini? Njoo kae kwenye gari kwanza nikwambie kitu. Okay, sawa, nakuja.